Moja kati ya maeneo muhimu sana duniani kwa nchi yoyote kiuchumi ni suala zima la viwanja vya ndege. Viwanja vya ndege ndio moja kati ya milango mikuu ya nchi yoyote duniani ambayo inasababisha wananchi kutoka nchi mbalimbali kwenda kufika kwenye nchi nyingine kupitia usafiri wa ndege. Iko milango mengine labda ya bandari, lakini leo tunazungumzia airport kama ni sehemu moja muhimu sana hasa kwa nchi yetu ambayo inashughulika sana na shughuli za kiutalii. Cha kunifurahisha zaidi, sikupata changamoto hata moja ambayo imekwaza kuendelea kwa mradi huu. Nimekuwa nikiuliza sana malipo yamelipwa kwa asilimia ngapi, lakini mote nimeambiwa hakuna certificate ambayo iko pending inasubiri kulipwa, kwa maana mjenzi hana tatizo la aina yoyote. Kwa kweli hili jambo limenifurahisha sana na nichukue nafasi hii kukushukuru sana mkurugenzi wa mamlaka ya viwanja vya ndege, lakini nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako kwa kuendelea kulisimamia hili. Ni imani yangu na ni imani ya Wazanzibari kwamba ujenzi huu ukikamilika utakwenda kuongeza haiba ya uwanja wetu, lakini utakwenda kuongeza uwezo wa uwanja wetu kuendelea kuwahudumia wageni wengi ambao wana hamu na wameanza kuja kwa wingi sana hapa Zanzibar.
Shukuru kwamba kuja kwako huku kumeamsha ari pia ya kuhakikisha kwamba kazi hii inatekelezwa kwa spidi na inakamilika kwa wakati. Lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa vision yako. Hii yote ni vision yako, na hasa kwa kuona na kutilia maanani kwamba uchumi wa Zanzibar unategemea service sector, zaidi utalii, na hasa huko tunakokwenda utalii una mchango mkubwa sana katika maendeleo ya uchumi wa nchi hii, lakini na ustawi wa watu wa nchi hii. Na kutokana na umuhimu huo, miundombinu ya kimkakati ikiwemo sasa airport hizi, kama mheshimiwa unavyojua, sasa hivi serikali inatilia mkazo kuimarisha infrastructure kwenye uwanja huu wa Abeid Amani Karume, lakini na kule Pemba, Kigunda pia, na wenzetu wameshaanza hasa na upande wa kusini sehemu za Paje, ili kuhakikisha kwamba utalii unakuwa.
Mwakani, lakini sasa tunakimbizana na muda wamalize mwezi wa 12. Kwa sasa hivi progress iliyopo ya asilimia 40 ni kwa sababu ukienda kimkataba inaonekana asilimia 40, lakini sio kwamba wako nyuma ya muda, bado nafasi na mazingira yote ya kumaliza kabla ya muda yapo.